Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam limepokea taarifa ya vifo vya watoto wawili ambavyo vimetokea kutokana na athari za mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam na maeneo ya jirani. Ni kwamba kuanzia tarehe 8/5/2019 majira ya saa 9 mchana huko maeneo ya Goba Matosa wilaya ya Kinondoni ulipatikana mwili wa mtoto aliyefahamika kwa jina la Francis Biatabo mwenye umri wa miaka 6 ukiwa ndani ya kisima cha futi 30 kilichokuwa wazi nyumbani kwao baada ya mtoto huyo kutoweka kwa siku mbili. Tukio lingine limetokea tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2019 huko katika maeneo ya Mongo la Ndege ambayo uliokotwa mwili wa mtoto mwingine wa kiume anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 4 hadi 5 ambaye hajafahamika kwa jina lake. Mwili ulikuta ukielea katika mto Msimbazi ukiwa hauna jeraha lolote. Mwili huo umehifadhiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili. Aidha, kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya jiji, imeripotiwa baadhi ya majengo ya shule ya msingi Mwale iliyopo Kiwalani imepata madhara kwa nyufa kwa katika kwenye majengo ya shule hiyo. Pia shule ya msingi Majani ya Chai Kiwalani nayo pia imepata athari kutokana na mvua hizo, na shule ya sekondari Kibasira iliyoko manispaa ya Temeke ambayo imejaa maji na kusababisha kushindwa kuendelea na masomo. Pia mvua hizi zimesababisha kufungwa kwa baadhi ya barabara za jiji la Dar es Salaam. Kwa mfano, barabara ya Morogoro imefungwa, lakini barabara eneo la Jangwani, lakini pia barabara ya kutokea pale Magomeni kuelekea Moroko eneo la Mkwajuni nalo limejaa maji na kusababisha magari madogo kuzuiliwa kupita kwa sababu yakipita si salama. Tumeacha magari makubwa tu. Katika hali hiyo hiyo, leo alfajiri tuliendelea kufunga barabara hii ya Morogoro kama nilivyosema, ambayo mpaka sasa imeendelea kufungwa kutokana na maji kujaa na kupita juu ya barabara, na kwa sababu hiyo usalama wa vyombo na watu umekuwa ni hatarishi kuruhusu magari kuendelea kupita eneo hilo. Kwa hiyo maeneo hayo yaendelee kuachwa mpaka maji haya yatakapopita, basi barabara itakapokuwa wazi na tukahakikisha kwamba hakuna.